Yako na karibu kwenye taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni
Ivona Kamuntu.
na kama ilivyo kawaida tunaanza na muktasari wake.
Ridhaa iliyotolewa tarehe 30 Januari 2015 na aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya nishati na madini Mheshimiwa George Boniface Simbachawene ina dosari za kisheria.
Ripoti mbili za bunge juu ya sekta ya madini za wakaanga zaidi vigogo.
Ndipo alipofunguka na kuweza kukiri kwamba alihusika na kuwateka na watoto na tayari alishawadhuru.
Simanzi Arusha baada ya miili ya watoto wawili waliotekwa kupatikana.
Kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Mwanasiasa Hashim Rungwe atuhumiwa kwa utapeli, apata dhamana polisi.
Na kimbunga kikali kuwahi kutokea bahari ya Atlantic kutikisa visiwa vya Caribbean.
Karibu na tuanzie hapa huko mkoani Arusha ambako jeshi la polisi mkoani humo limethibitisha watuhumiwa anayeshikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za utekaji wa watoto wanne ndiye aliyesaidia kueleza eneo ambalo alitupa miili ya watoto wawili, Maureen David Njau mwenye umri wa miaka 6 na Ikram Kasim mwenye umri wa miaka 3. Miili yao iliyopatikana jana mtaa wa Olkerien jirani na shule ya msingi Lucky Vincent nje kidogo ya mji wa Arusha. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Charles Mkumbo akizungumza na wanahabari amekiri kuwa bado wanaendelea na uchunguzi kabla ya kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo. Idi Uwesu ameandaa taarifa zaidi.
Kamanda Charles Mkumbo anakutana hapa na waandishi wa habari kuelezea namna walivyopata taarifa za uwepo wa miili hiyo katika eneo ambalo imekutwa jana majira ya saa 1 jioni.
Majira ya saa 8 za mchana ndipo alipofunguka na kuweza kukiri kwamba alihusika na kuwateka na watoto na tayari alishawadhuru. Hivyo tuliongozana naye mpaka kule Olasite ambapo aliweza kuonyesha sehemu ambapo alikuwa amewaua hawa watoto na kuweza kuwatumbukiza kwenye shimo la maji machafu katika nyumba ambayo ilikuwa imejengwa tu hivi karibuni na ilikuwa haikaliwi na mtu yeyote. Mtuhumiwa tunaendelea na uchunguzi. Mara uchunguzi utakapokamilika tutaweza kumfikisha mahakamani.
Kamanda Mkumbo pia ameeleza kuhusu kuhusika kwa askari wa jeshi hili ambaye taarifa za kukamatwa kwake akihusishwa na matukio haya zimekuwa zikienea toka kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Hizo taarifa si za kweli, lakini taarifa ni kwamba ni kweli huyo alikuwa na mahusiano na askari, ni ndugu yake. Ni kama mtu yoyote anaweza kawa na ndugu, lakini sio lazima huyo ndugu ukamtuma kwenda kufanya makosa, bali huyo baada ya kuonyesha tabia ambazo hazikuwa sahihi, hazikumridhisha huyo askari, alihamia mitaani, akawa anaishi mitaani. Kwa hiyo kuhusu kwamba askari alishirikiana naye, hizo taarifa si za kweli. Huyu mtuhumiwa ni yeye kama yeye, na kama mtu ana uthibitisho kwamba huyo askari alikuwa akishiriki, basi atuletee taarifa.
Hata hivyo, jeshi la polisi limeeleza kuwa bado uchunguzi unaendelea ili kubaini mmiliki wa nyumba ambayo miili ya watoto Maureen na Ikram ilipatikana. Hapa ni nyumbani kwa familia ya marehemu Maureen David Njau. Ni simanzi kwa waombolezaji wasijue hatia ya watoto hao. Baba wa Maureen David Njau anasema mazishi ya watoto hao yatafanyika mara baada ya taratibu za uchunguzi kukamilika katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru.
Wametuambia tuwe na subira, kwani wanafanya kila jitihada ili waweze kufanyia watoto postmortem ambayo inaweza ikachukua siku ya leo nzima, kwa sababu specialisti wa kuwafanyia Hilo zoezi la postmortem ni anaweza akatoka nje ya Arusha, aidha Muhimbili au KCMC. Kwa hiyo basi tukaona ni vema tukarudi nyumbani ili wakishamaliza shughuli wao watuambie na sisi tuweze kufuata taratibu za kuhifadhi watoto wetu.
Ni hali ngumu kwa wazazi wa kijana Ikram aliyekuwa na umri wa miaka 3 kuyakubali yaliyotokea.
Naomba serikali itafute hivi vitendo vinavyofanywa kwa watoto. Nimeteseka sana.
Mimi na uchungu tu hapa, nashindwa hata kuongea.
Hata hivyo, ili kudhibiti kwa haraka matukio ya namna hii, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na serikali kwa pamoja imetakiwa kuwa na mifumo itakayosaidia kupatikana kwa haraka taarifa ama viashiria.
Naomba kwa jeshi letu la polisi, hebu matukio kama haya wayape uzito, kwa sababu unapoambia mtoto ametekwa, yule ni binadamu, sio mbuzi. Sasa hivi tumeshapoteza watoto na hatutawapata tena. Inasikitisha na inauma.
Tunaomba serikali iendelee kumfuatilia kwa sababu itakuwa si hayuko peke yake.
Ule mtindo wa zamani wa mgeni akifika mahali lazima mjumbe wa nyumba kumi kumi ajue. Mimi nafikiri ili swala lingezingatiwa sana.
Mwenyekiti wa mtaa wa Burka Gerard Mebukenya anasema viongozi katika mitaa yote ndani ya kata Olasiti wameazimia kuanza utambuzi wa wakazi wote wa maeneo hayo, ikiwa ni njia moja ya kupambana na matukio ya aina hii.
Kwa tukio hili limetuuma sana. Kubwa kabisa tunachojaribu kutafakari ni kwa kuwa Tuliitisha kikao wiki iliyopita. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa za watu wanaoingia kwenye mitaa yetu tunakwenda kuipata. Mtu anapoingia kwenye mtaa wetu tunajua anakaa siku ngapi, na kila balozi lazima ajue idadi ya watu anayekuwa nao, ili angalau tuhakikishe kubaini ni nani anayekuja, na kama hatatoa taarifa mtu yeyote, tutajua labda yeye atakuwa anahusika na matukio kama haya.
Waombolezaji wakiwa hapa kuomboleza, baadhi yao wakiwa na maoni ya kutaka serikali iongeze zaidi usimamizi na ufuatiliaji wa matukio kwa uharaka ili kuweza kusaidia kuepusha matukio mabaya ambayo yanaweza kuwapata hasa watoto wanaoishi katika jamii zetu. Kutoka hapa katika eneo hili la Olasiti, mimi ni Idi Wesu, Azam News.
Naam, ndio hali hiyo, na kwa tukujulishe tu kwamba tume ripoti mbili za bunge kuhusu sekta ya madini na hasa madini ya almasi na Tanzanite zitakujia muda si mrefu sana. Tutakuletea taarifa hiyo ambayo ripoti yake imesoma leo huko mjini Dodoma. Ni ripoti za bunge hizo. Lakini kwa sasa tukujulishe kuhusu tume ya huru ya uchaguzi na mipaka ya Kenya hii leo imetangaza kuwa ndio siku ya kuanza rasmi kwa kampeni za uchaguzi wa rais unaowahusisha rais wa sasa Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee na Raila Odinga wa ODM kupitia muungano wa NASA. Uchaguzi huo ni baada ya mahakama ya juu nchini humo kutengua matokeo ya uchaguzi wa tarehe 8 Agosti kwa maelezo kwamba uchaguzi uligubikwa na dosari kadhaa na hivyo kukiuka matakwa ya katiba ya nchi hiyo ya kutaka uchaguzi kuwa huru na haki. Katika uchaguzi huo wa awali IEBC, tume hiyo ilimtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi kwa kupata asilimia 54 dhidi ya asilimia 44 za Raila Odinga, ushindi ambao ulipingwa mahakamani. Florian Kaijage ana taarifa zaidi.
Declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution.
Licha ya IEBC kutangaza tarehe 6 mwezi huu kuwa ndio tarehe rasmi ya kuanza kampeni kwa wagombea hao wawili, lakini ukweli kampeni zao zilionekana kuanza siku hiyo hiyo mahakama ilipotengua matokeo hayo. Mara baada ya mahakama ya juu ya Kenya kutengua matokeo yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta, pande mbili ziliibuka na kauli tofauti, huku viongozi wa NASA na wafuasi wao wakishangilia na kusema mahakama hiyo imetenda haki, huku upande mwingine viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mgombea wake Rais Uhuru walishutumu mahakama hiyo kwa kuwanyang'anya ushindi. Hali hiyo ilionekana dhahiri kuwa ni rai kwa wapiga kura kuwachagua tena.
Kuambia tutoke tena tupige kura.
Kura itapigwa kulingana na sheria ya taifa la Kenya.
IEBC imetaja kuwa kampeni hizo zitaanza saa 1 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni na zitaendelea hivyo hadi tarehe 15 Oktoba, siku mbili kabla ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 17 mwaka huu.
Uchaguzi huo pia haujawaacha salama baadhi ya maafisa wa IEBC kutokana na upande wa NASA kutishia kutoshiriki uchaguzi huo wa marudio endapo utasimamiwa na maafisa wale wale wa IEBC. Hata hivyo, kutokana na ugumu wa kuwapata maofisa na watendaji wapya kabisa wa tume hiyo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameonekana kujibu hofu ya NASA ya kwenda kwenye uchaguzi huo chini ya IEBC ambayo imethibitika na mahakama ya juu ya Kenya kuwa ilikiuka masharti ya uchaguzi huru na haki katika uchaguzi wa Agosti 8. Chebukati ameteua wajumbe wapya 7 watakaohusika katika uchaguzi huo wa marudio, ambapo amemweka kando aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa IEBC Ezra Chiloba, huku chama cha Jubilee kikituma taarifa rasmi kupinga majina ya wateule wapya wa tume hiyo.
Tutaliangalia hilo kwa uchache hapa. Tumemwalika Bravious Kayoza, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Jubilee imetuma taarifa kwa IEBC kwamba haikubaliani na maafisa waliochaguliwa sasa na Chebukati kuendesha uchaguzi huu. Hii ndio kusema unamtaka Ezra Chiloba, mtendaji mkuu wa IEBC na timu yake ambayo imewekwa kando irudi kwenye ulingo.
Inaweza ikawa hivyo ama isiwe hivyo. Unakumbuka siku wakati tunaanza kujadili mambo haya tulizungumza kwamba inawezekana ukatokea mgogoro wa kikatiba na kisheria ndani ya nchi ya Kenya, na nadhani hatukuwa tumekosea sana. Kama ambavyo tunafahamu, Rais Abraham Lincoln aliwahi kusema jinsi bora ya kutambua yatakayotokea ni kuyatengeneza. Hukumu iliyotolewa ya mahakama kuu, mahakama ya upeo, ilikuwa inajaribu kuashiria kwamba huko mbele kuna tatizo. Sasa NASA kuja na hatua hii, I mean Jubilee kuja na hatua hii ambayo wamekuja nayo, moja inaashiria kwamba kwa vyote vile taasisi hizi za Kenya, hasa taasisi za kiuchaguzi, bado ziko subject to vyama vya siasa na hasa makabila yao, na unaweza ukajaribu kuona ni jinsi gani watu ambao wamo ndani ya tume wanajaribu kuangalia wanatoka katika maeneo gani. Lakini jambo la pili ni sawa kabisa kusema kwamba wana haki ya kufanya hivyo. Ukijaribu kuangalia ibara ya 250 ya katiba ya Kenya mwaka 2010 inaonyesha wazi kabisa vitu ambavyo vitasimamia kuwa na taasisi au kuwa na tume hizi zinaitwa commissions nyingi mbalimbali, vitu ambavyo vinapaswa kuwa navyo. Na moja ni kwamba uwepo uwazi wa kutosha kabisa wa kuweza kuwapata watu wenyewe, lakini uwepo mchakato maalum wa kupatikana kwa watu hao. Sasa ni kweli hawezi kuridhisha kila pande.
Lakini ni wazi huwezi kuridhisha kila pande.
Jambo ambalo linajitokeza hapa ni kwamba kwa nini kabla ya hawa kutolewa, hawa walikuwa wanasema kwamba wanataka IEBC iondoke. Hawa baada ya IEBC kuondoka, wanatolewa baadhi ya watu, Jubilee wanajitokeza kufanya. Swala hapa sio kwamba nani anaunga mkono nini, kwa sababu tunajua kwamba ni tatizo la msingi walionalo. Swala hapa ni kwa jinsi gani taasisi hizi zinaweza kuwa na uhuru wa kutosha kujisimamia, hasa kwa sababu ya hukumu yenyewe. Ukumbuke kwamba hoja kubwa hapa ilikuwa ni ile wanasema jurisprudence coherence. Ni kwa jinsi gani maamuzi yaliyofanyika mwaka 2013 yanaweza kutumiwa vizuri kufanyika mwaka 2017. Si lazima yafanane na yale, lakini upo mwendelezo. Kinachotokea ni kwamba hakuna mwendelezo wa aina hiyo, na hili ndilo ambalo linajaribu kuonekana sasa hivi hivyo.
NASA hawajasema chochote mpaka hivi sasa, kama kauli ya pamoja kwamba sasa tumeridhishwa na maafisa, japo wao walikuwa wana shida kabisa na tume ya IEBC.
Ndio.
Hii ni kusema wamekubaliana na hivyo.
Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama NASA watasema kwamba mtu mmoja mmoja, kuna ambao wamehojiwa na wanasema kwamba wanakubaliana, kuna ambao wanasema hapana, lakini itakuwa ni jambo la ajabu na itakuwa linathibitisha kwamba tunakoelekea inawezekana uchaguzi huu usiishe mwaka huu, kwa sababu utakumbuka katika madai yao makubwa sana kuhusu IEBC, si tu watu ambao kuondolewa, lakini wanakataa hata ile kampuni ya Safran kwamba ilishindwa kucomply kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011, na hasa wakiangalia kwamba ilikiuka kifungu cha 39 kifungu cha 44 cha kuwa na wazi. Lakini la pili wanasema kwamba wanataka IEBC yenyewe iondoke moja kwa moja. Na unaposema kwamba IEBC iondoke moja kwa moja, alafu kuna watu fulani wametolewa na wengine wakabaki, bila shaka unapaswa kuendeleza kudai hicho ambacho walikuwa wanakisema. Kama watafanya hivyo, manake tunaona upande wa pili wa Jubilee watakuwa na haki sana ya kisiasa ya kufanya vile, na hivyo watakuwa wanalazimisha NASA kuingia katika mtego huo.
Wajibu Sawa sawa, basi tutakuwa tunaangalia zaidi sarakasi hizi zitaenda mpaka lini. Ni Bravious Kayoza, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa Baroni.
Idara ya uhamiaji imewaondoa nchini raia watatu wa China wa kampuni ya Zhongfa Construction Company Limited inayojishughulisha na uchimbaji wa marumaru mkoani Morogoro kutokana na kukosa vibali vya kuishi hapa nchini. Msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji makao makuu, Mrakibu Ali Mtanda, ameiambia Azam News kwamba wamewapokea hii leo na kuwasafirisha kurudi kwao nchini China.
Maluge Kasuga anasimulia zaidi.
Katika ofisi za idara ya uhamiaji makao makuu jijini Dar es Salaam, ambapo leo imethibitisha rasmi kuwapokea raia wa China watatu kutoka mkoani Morogoro ambao walikamatwa baada ya kuendelea kutekeleza majukumu yao, lakini pia kuishi nchini kinyume cha sheria. Mrakibu wa idara ya uhamiaji ambaye ndiye msemaji mkuu Ali Mtanda anaeleza zaidi baada ya kukamilika kwa taratibu zote za kuwaondoa nchini.
Idara ya uhamiaji imechukua hatua ya kuweza kuwaondoa nchini raia hao wote watatu. Wa kwanza ni Bwana Kang Yuan, raia wa China ambaye alikuwa na passport ya China namba E 68 28 55 26 na ameweza kupewa PI notice namba 0051 118 ya tarehe 5 mwezi wa 9 2017. Raia wa pili wa China ni Bwana Feng. Huyu ni alikuwa na passport ya China namba E 10657135 iliyotolewa China tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2012 na ameweza kuondoshwa nchini kwa PI notice namba 0051 1117 ya tarehe 4 mwezi wa 9 2017. Na wa mwisho ni Bwana Ying, raia wa China mwenye passport namba E71 058347 na yeye pia ameweza kuondoshwa nchini kwa hati ya kuondoshwa nchini namba 0051 11 16 ya tarehe 4 mwezi wa 9 2017. Kwa hiyo raia wote hawa watatu wameondoshwa nchini kwa PI notice na watakuwa wamesafirishwa kupitia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo hii.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hivi karibuni akiwa katika ziara mkoani Morogoro alipokea malalamiko kutoka kwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omar Mgumba juu ya raia hao wa China kutofuata sheria na taratibu za nchi kama wawekezaji wengine. Baada ya maagizo hayo, siku moja baadaye, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro iliwasaka katika eneo lao la kazi na kuwatia nguvuni raia hao. Timaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Twende moja kwa moja mitandaoni tuangalie kuna nini. Tumekushirikisha kuhusiana na ripoti mbili ambazo zimewasilishwa leo nje ya viwanja vya Bunge ya biashara ya Tanzanite na almasi. Nianze Majaliwa Bujiku kutoka City Center Dar es Salaam Tanzania, unasema kweli yani inauma sana. Tunakuwa na mawaziri wasiokuwa na huruma kabisa, wachukuliwe hatua kali za uhujumu uchumi. King Obed Zenobi Junior unasema unaandika kutoka Shinyanga, Kashinga Ngara Kagera, unasema Tanzania unasema ni vyema serikali izifanyie uchunguzi mkubwa kubaini wezi hao wanaoiba madini ya almasi na Tanzanite. Oscar Ngwami wa Nkuhungu Dodoma, sasa ni wakati wa kuacha kutunga au kupitisha miswada kisiasa, maana matokeo ya ripoti hizi ni kutokana na wabunge wenyewe kupitisha sheria kishabiki. Deo Mnyangalu Bujiku wa Nkome Geita, hivi hao waliotajwa na kamati kwamba walihusika na rushwa si wapo hai? Huu ni wakati wa TAKUKURU na mahakama ya mafisadi kulala nao mbele. Ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook na mjadala unaendelea huko. Nimepita vile vile kwenye Twitter. Tweet ya kwanza ambayo ni ya mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe Riago anasema kamati inasema kuna kiongozi bila kumtaja. Sasa kamati imetoa taarifa gani? Wamtaje? Walimuhoji? Au ni mwendelezo wa kutuhumu kwanza? Bado yupo kwenye ripoti hizo mbili za bunge. Lakini mbali na Zitto, mwingine ambaye alionyesha kushtushwa sana na hii taarifa ni msanii wa nyimbo za kufokafoka Farid Kubanda Fid Q. Huwa ninasikia namba kubwa sana kila jamaa wakisoma hizi ripoti za madini, kiasi kwamba ninajikuta ninaanza kuizoea pesa sasa. Bado alikuwa akiendelea kuongelea hizo hizo ripoti. Vile vile nikakutana naye Joti, mchekeshaji huyu, anasema kuna mtu alimuuliza kama wewe ungerudi nyuma alafu uchague kazi nyingine ambayo ungeweza kuifanya na kwa hivi sasa ungefanya kazi gani? Kwa hivyo yeye Joti akajibu, ningekuwa nipo Ikulu natumbua tu. Ni mawazo yake. Kipanya bado yupo Kenya kwa mfululizo wa hizi siku 3-4. Kipanya Junior alikuwa akimwangalia Kipanya Senior, anasema halo, yes, ati tumejifunza nini Kenya? Kama usimwambie kuku anaweza kupaa, atapaa kweli. Bado.
Mbona hiyo picha nikitazama vizuri, hiyo ni ya mtu na mkewe hao. Wanaona mtu na mkewe
Kwa maana lile jicho la kipanya mdogo.
mtu na mkewe wale, anaambia usilazimishe kumwambia kuku paa paa, atapaa kweli kweli, lakini anaweza akapaa akaruka tu kwa kiasi kidogo.
Haya.
Kupatie walau muktasari wa habari zetu na tutaendelea. Wanachama watatu wa za maisha ajalini wakitokea bungeni huko Dodoma. Wabunge wa CUF waliosusia kuapishwa kwa wenzao kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Karibu, tumerejea tena. Naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Baruan Muhuza. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemwachia kwa dhamana Hashim Rungwe aliyekuwa mgombea urais wa chama cha Chauma baada ya kumshikilia kwa siku 9 kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia za utapeli. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limethibitisha taarifa za kumshikilia aliyekuwa mgombea urais kupitia chama cha Chauma Hashim Rungwe kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, lakini kwa sasa limemwachia kwa dhamana.
Mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 2017 majira ya saa 11 jioni ilimtia mbaroni mtuhumiwa Hashim Rungwe kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Tumemruhusu adhaminiwe, lakini kudhaminiwa kwake hakuondoshi mashtaka dhidi yake. Pale atakapokuwa ameletwa mashtaka, basi ataitwa na atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu kwamba alielekezwa pia katika dhamana ile kwamba ataendelea kuripoti kituo cha polisi ili kuthibitisha kwamba tutakapomhitaji tutampata.
Mbali na hilo, jeshi la polisi limesema bado swala la utii wa sheria za barabarani ni changamoto.
Jumla ya fedha zilizokusanywa kutokana na tozo 451,860,000. Ndugu zangu, kiwango hiki bado kinaonyesha kwamba bado Watanzania hawatii sheria wanapokuwa na vyombo vya moto au wanapotumia barabara za umma. Kila mtu azingatie matumizi sahihi ya vyombo hivi vya moto.
Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pia inawashikilia watuhumiwa watano wa ujambazi waliokamatwa kabla ya kutekeleza uhalifu katika jengo la Mkuki Mall maeneo ya Kamata. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Kamati maalum za bunge zilizoundwa na spika kuchunguza biashara ya madini ya almasi na Tanzanite zimewasilisha ripoti zao bungeni mjini Dodoma na kubaini kuwepo kwa dosari kadhaa katika biashara hiyo pamoja na rushwa, ukiwemo udanganyifu wa kiasi halisi cha madini hayo kinachochimbwa na kuuzwa. Wakiwasilisha ripoti zao, mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza biashara ya madini ya almasi Mbunge Musa Zungu na mwenzake wa kamati ya kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite Mbunge Doto Biteko wamesema miongoni mwa dosari zilizobainika ni kushindwa kwa taasisi za usimamizi wa madini hayo kufanya kazi zao ipasavyo. Dosari hizo zinaanzia kwenye uchimbaji, usimamizi na uuzaji wa madini. Hali inayotokana na baadhi ya viongozi waliopewa dhamana kushindwa kutimiza wajibu wao na hivyo kulisababishia taifa hasara kwa kupoteza kiasi kikubwa cha fedha kutoka sekta ya madini hayo. Ripoti hizo mbili zimekabidhiwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amesema atazikabidhi kesho kwa Rais John Magufuli kwa hatua zaidi. Estabela Malisa anaripoti zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokea ripoti kutoka kwa Mheshimiwa Spika.
Ilikuwa ni hafla maalum kwa kamati maalum zilizoundwa na spika wa bunge kwa ajili ya kuchunguza biashara ya madini.
Toka uhai wa mgodi ambayo yanafikia karati takriban milioni 20, kama zingeuzwa kwa bei ya almasi iliyosafishwa polish, Ya wastani wa dola 4,000 kwa karati, mauzo hayo yangefikia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 80. Hizi almasi, Mheshimiwa Spika, hata zikinunuliwa leo mjini Antwerp haiuzwi, haikatwi, inawekwa, wanasubiri, wanasubiri, ndio wanauza.
Chini ya waziri mwenye dhamana ya madini Mheshimiwa William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini wakati huo, kabla ya kupitishwa kwa sheria hiyo, aliiacha kampuni hiyo ikaendelea kufanya kazi ya uchimbaji wa kitalu hicho kwa kipindi chote hadi ilivyofika Juni 2013 ndipo leseni mpya ilitolewa. Kwa msingi huo, hasara zilizotokana na hatua za awali za kutoa leseni, na hizi hasara Mheshimiwa Spika tumezikokotoa kutokana na taarifa za TRA, kutokana na taarifa za TMA, kutokana na taarifa nyingine tulizozipata. Jumla ya hasara ambayo ilipatikana kutokana na kuchelewesha kugawa ubia huu ni jumla ya shilingi bilioni 37.
Lakini pia wenyeviti hao wakatoa mapendekezo ya kusimamiwa ili ubadhirifu ulioonekana usiendelee kuwepo.
Kamati imeona kuwa ili kuimarisha mfumo wa udhibiti wa kubaini kinachoendelea katika mtiririko mzima wa almasi ya W, ni vyema usafishaji wa mwisho ukafanyika hapa nchini, kwani zoezi lenyewe halihitaji uwekezaji mkubwa.
Madini ya Tanzania yana upekee sana, hivyo tunashauri bunge lako, na ikikupendeza na waheshimiwa wabunge, itungwe sheria maalum ya kusimamia madini haya. Mheshimiwa Spika, serikali vile vile iweke utaratibu wa kuwepo kituo kimoja cha biashara ya madini ya Tanzania, yani one stop center, ambayo madini yaliyozalishwa yatakuwa yanakatwa, yanasafishwa, yanahifadhiwa na kuuzwa. Katika jengo hilo pia kuwe na viwanda vidogo vidogo vya kuongeza thamani ya madini haya, na hivyo kuwezesha Watanzania kupata ajira na kuzuia utoroshwaji wa madini haya.
Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe naye akatoa mapendekezo yake juu ya ripoti hizo.
Na kushukuru kwa kujipa na kulipa bunge lako meno. Bunge letu likiamua kufanya kazi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, lina nafasi kubwa sana ya kuisaidia serikali. Kwa kuunda kamati hizi, Mheshimiwa Spika, umeisaidia serikali.
Spika wa Bunge amewataka sasa Watanzania kwa ujumla na wabunge wote kushirikiana katika kufichua ubadhirifu mwingine wote unaoendelea katika sekta hii ya madini ili iwe na manufaa kwa nchi na wananchi wake kwa ujumla.
Chombo chochote kile ni bodi. Kama bodi haiwezi kusimamia, ni hamna kitu. Habari ya kuingiza rafiki, jamaa, ndugu, nani, jamani, wakati huo haupo tena. Hata kama ni rafiki namna gani, nitakwambia ndugu yangu, tunywe chai tu kama alivyosema mwalimu. Lakini kwa hili tafadhali, bodi nyingi si hivyo. Iko siku tutaunda chombo kipitie bodi mbalimbali, tukae na kila waziri tuambie huyu ulimteua kwa sifa gani. Mtatoka jasho, mtakauka mate. Huyu na huyu aliingiaje? Hebu tupe hiyo vigezo. Itakuwa tabu, na nyinyi ni wenzetu. Tuvuke huko, tuende na spidi ya rais wetu wa awamu ya 5 Mheshimiwa Magufuli, vile anavyojaribu kuweka misingi, na tuifate hiyo misingi hiyo.
Waziri Mkuu baada ya kupokea taarifa hiyo maalumu ameahidi kuifanyia kazi na kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakuwa wamehusika namna moja au nyingine kusababisha hasara hizo ambazo zimeonekana za mabilioni ya fedha katika serikali hii ya Tanzania kupitia upotevu wa almasi na madini hapa nchini, na wanaenda kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa kauli rasmi.
Naheshimu mamlaka pamoja na mamlaka ndio nayo ya kuchukua hatua kama kiongozi wa serikali bungeni, na taarifa ya bunge imekabidhiwa serikalini. Nataka niwahakikishie kwamba naheshimu utawala wa sheria. Kesho asubuhi saa 4:30 na kwenda nampelekea taarifa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Spika, twende sote tuwaonyeshe Watanzania kama tuko tayari kuchukua hatua na masuala muhimu ya Watanzania. Mheshimiwa Bunge, nataka niwahakikishie Kwa kazi hii nzuri iliyofanya, mapendekezo yaliyotolewa, maeneo yaliyoainishwa ya udhaifu, wizi, ubadhirifu, rushwa, haya huwa hayawezi kuonewa aibu.
Naam, na kwa kujadili jambo lote hili tupo hapa na John Seka, wakili wa kujitegemea. Lakini Seka yeye pia ni mjumbe wa bodi ya STAMICO, mojawapo ya vyombo ambavyo vimebebeshwa mzigo wa lawama katika tume na ripoti hizi mbili na hata zile mbili zingine zilizopita nazo za makinikia nazo hazikuiacha salama sana STAMICO kwa kiasi kikubwa. John, kwanza umepokeaje wewe tu kama wakili, lakini pia ukiwa umo ndani ya STAMICO, hili umelipokea vipi?
Lazima niseme wazi kwamba ni taarifa za kushtusha na zinashtusha kwa sababu moja kubwa. Huu ni mwendelezo wa ule mchakato mzima ambao tumeuanza kutoka kwenye ripoti za makinikia, serikali yetu ikijaribu kuangalia ni namna gani kunaleta uhalisia wa kwenye sekta nzima ya madini, kwa sababu sekta nzima ya madini, petroli na gesi ni sekta ambayo kwa miaka mingi imekuwa ina ukakasi kidogo, na ukakasi wake unatokana na matatizo ya kimfumo, kwa maana ya ni mfumo gani ni sahihi wa kusimamia sekta hii, na ukakasi huu au tatizo kubwa lililoko ni pamoja, kwanza ni usiri wa mikataba. Limekuwa ni tatizo la muda mrefu kwamba mikataba mingi inaingiwa na taasisi, wakati mwingine na watendaji wa serikali, lakini haifahamiki kwa watu, haifahamiki kwa bunge. Lakini kuna changamoto ya ukosefu wa uadilifu kwa wale wanaoingia kwenye mikataba hii, lakini pia kutokuwa na mfumo madhubuti wa sheria.
Sawa, hata kama ni mfumo, lakini tunashuhudia kwamba majina yanayotajwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika ubadhirifu na makosa haya ya kwenye sekta hii ya madini ni watu wasomi wamebobea sana.
Yes.
Hii ni kusema kwamba wanafanya kwa makusudi ama ndio huo huo mfumo mnaosukumia lawama? Maana yake kama kibinadamu hivyo unasikia watu wanasema shetani alinipitia, alinipitia. Kwa hiyo sasa ni mfumo unasukumiwa lawama, wakati hawa ni wasomi wamebobea vizuri. Masuala ya mifumo yanategemewa kwamba yangenyooshwa na wao wasomi.
Ni sahihi unachokisema kwamba mifumo ni muhimu sana iwe inafanya kazi, lakini kama ambavyo umeiona kwenye sekta nzima kuanzia ile ya makinikia kwa maana ya sekta ya madini ya dhahabu, lakini sasa sekta ya madini ya almasi na sekta ya madini ya Tanzanite. Changamoto kubwa iliyopo kama unavyosema ni namna gani hizi sekta zinaendeshwa na wataalamu wetu ni kwa namna gani wamejipanga katika kudhibiti wizi wa wizi na usimamizi mzuri wa hizi sekta. Kama ambavyo imesemekana na kwenye ripoti imejitokeza wazi kwa muda mrefu sana, hasa kwenye, niongelee zaidi hizi mbili za madini ya almasi na Tanzanite. Haya ni madini ya vito. Kwa hiyo serikali baada ya muda mrefu kwamba haya madini, hii biashara ya madini ilikuwa inafanywa na wageni, serikali ilitunga sheria kwa kufanya mabadiliko kwenye sekta ya madini kusema kwamba hizi sekta sasa zifanywe na wazalendo. Lakini kwenye kufanya kazi na kuleta wazalendo, ni kwa kiasi gani wazalendo wetu hawa tulikuwa tumewaandaa kwenye kuingia kwenye sekta hii. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta bado kuna ukosefu wa teknolojia, bado kuna changamoto za namna ya usimamizi, alafu ni sekta ambayo inahusisha watu wengi sana. Unakuta kwamba kwenye kupanga bei wanahusika watu wa TANSOT. Unapofika kwenye swala la uchimbaji inabidi uwe na operator, lakini unapofika kwenye swala la usimamizi wa mashirika utakuta ni STAMICO. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi za kimifumo.
Sawa. Sasa hebu nikurudishe kwenye kazi yako ya msingi ya uwakili. Tume, ripoti hizo zinasema miongoni mwa wanaotuhumiwa kuna mmoja kati ya viongozi kigogo mkubwa amepewa almasi na mzigo wa karibu dola milioni 20, milioni 200.
Kwa nini ripoti inaandika na kusema na anaamua kulibeba swali la Zitto Kabwe kama alivyotusomea Ivona kwenye mitandao hapa zima zima kama lilivyo. Kwa nini ripoti inaweza kuja hadharani inasema kuna mtu hatajwi jina ni nani, na kwa nini asiwe ametajwa? Ripoti ikiwa namna hii, ukiwa mwanasheria unaichukua namna gani?
Mimi nafikiri kuna kitu kimoja ambacho lazima tukiangalie. Unajua haya kuna mamlaka za uchunguzi. Mimi sidhani kama kwenye ripoti kutakuwa hakuna jina. Nafikiri tutakapofika wakati ambapo hizi ripoti zitaenda kufanyiwa kazi, majina yale yatakuwa wazi. Lakini kwenye uwasilishaji kwa umma ndio majina
Wakati ambapo majina ya mawaziri waliopita kwa majina yao yanatajwa na wengine, kwa nini jina hili halikutajwa? Kuna wadhifa mwingine ambao unaweza ukaingia kwenye kashfa na ubadhirifu wa kiwango hiki, jina linakuwa gumu kutajwa.
Mimi na mimi wote tusubiri, kwa sababu kama unavyosema tusispekulate kuangalia hili jina linalosemwa la kigogo huyu ni jina la aina gani, lakini nafikiri kuna mambo mazito kidogo ambayo yanabidi kuchunguzwa hapa.
Nakushukuru sana. Asante John Seka, wakili wa kujitegemea, lakini yeye ameweka wazi hapa kwamba amekuwa ni mjumbe wa bodi ya STAMICO ya sasa.